Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi na utu.
Tunasonga mbele.
Makamu mwenyekiti wa bodi vipi? Sema tunasonga mbele. Asanteni kwa wale ambao mnifahamu, mimi ndio mheshimiwa diwani, jina langu Hafidh Abdalla. Jamani, leo hii mnajua tuna sherehe za chama, si mnazijua?
Ndio.
Sherehe za chama hizi mimi binafsi nimeona nizitumie kwa ajili ya Ibuga tu. Na kilichonifanya kuja kufanya sherehe za chama huku nyinyi walimu kuleta matokeo mazuri. Mimi kweli mtu akifanya mazuri nitamsifu, ukifanya mabaya na kuchamba. Na mnajua mwenyekiti wa bodi hapa ni shahidi. Niliwahi kuja sherehe moja hapa tulifanyia, nikawa mgeni rasmi, lakini matokeo ya Ibuga yakuwa mazuri. Niliwasema mpaka na mratibu naye nikamgusa, nikamwambia naye unachangia sasa. Kwa sababu gani? Matokeo, si ndio? Matokeo yanaletwa na nani? Mwalimu wa kwanza, si ndio? Wa pili mwanafunzi mwenyewe, si ndio? Wa tatu mzazi, si ndio? Wa nne viongozi hao wote, si ndio? Wote. Ndio maana mwenyekiti wangu wa chama hapa alisema wote tukishirikiana lazima tutengeneze kitu kizuri. Mimi kweli nilikuwa nikija Ibuga hapa, yani najisikia hata uvivu kuingia huko. Lakini matokeo haya yamenifanya kurudi Ibuga. Na nimerudi Ibuga kwa lengo moja tu. Niliongea na mwalimu mkuu, nikamuuliza angalau changamoto za hapa ambazo zitawatia basi moyo walimu na hao wanafunzi. Akanipa changamoto nyingi, lakini nikamwambia kwa sababu huu mwezi ni mgumu, si ndio? Nitafanya madogo kati ya hayo. Na alivyoniomba nimevileta baadhi. Nimevileta kwa sababu hii yote nataka walimu msirudi tulipotoka. Usirudi tulipotoka. Maisha yanakupanda na kushuka, si ndio? Lakini taaluma ikipata wenye taaluma wenyewe wana uwezo wa kuisimamisha sehemu isishuke. Lakini ndani ya nyinyi mpo wachache, lakini inawezekana mna umoja, mnapendana, hamna majungu, si ndio? Haya yote yamesababisha kufanya kazi, mnashirikiana. Lakini mngekuwa hamna umoja hapa na haya matokeo msingeyapata, mimi naamini. Ila upendo wenu, umoja wenu, mmeridhiana. Kuna watu wameridhika, naona ili mradi mimi wacha nifanye langu, haya mengine hayanihusu, si ndio? Lakini kuna watu wanagombana, baadhi ya walimu na walimu, mwisho wake watoto wetu wanaenda kufanya matokeo mabaya. Mwalimu anasusia vipindi, mwalimu anaweza akaingia vipindi akafundisha anavyojisikia, mradi kaonekana shule anaondoka, alafu nategemea atapata matokeo. Eti mwalimu wa taaluma unaweza kupata matokeo kwa staili hiyo? Hauwezi kupata, si ndio? Lakini inaonekana nyinyi, mkuu wa shule hapa anasema alikuja mwezi Januari hapa mwaka jana, si ndio? Lakini mwaka ule ule ndio watoto wamemaliza darasa saba wale ambao ndio wamekuja kufanya sisi tukae leo kikao hapa. Mmetoka asilimia 35 mpaka 66. Jipigeni makofi. Hiyo ni kazi yenu nyinyi walimu, sio mimi, ni nyinyi. Sisi kazi yetu kuchukua changamoto zenu kuzipeleka halmashauri, si ndio? Na bado tunapambana na changamoto za shule ya msingi, mratibu anajua. Na naamini kuna baadhi mwaka huu, kama sio mwaka huu hata mwakani, kabla huu msimu tutakuwa tumemaliza hizi changamoto. Lakini mimi nawatia moyo, nimefurahishwa na matokeo yenu na naomba muendelee kutuheshimisha jamani. Mwenyekiti wa kijiji hapa ameingia 2024, si ndio? Mwaka jana si ndio 2025?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo naye mwaka jana tuseme kama aliingia na huyu mwalimu, maana 24 ilikuwa mwishoni, si ndio? Aliingia na huyu mwalimu. Kwa hiyo mwenyekiti wa kijiji nayo ni mmoja wapo uliosababisha haya matokeo hapa. Wananchi wetu hawataki force. Mkiwasoma hawataki force. Mkitumia elimu ya kuwaeleza kitu ukweli na kumshawishi, tumieni nguvu za ushawishi sana. Walimu, wazazi watafuata, watoto watafuata na nyinyi wenyewe. Tena nawaombea hii shule msije mkabadilishiwa. Kibadilishiwa akija mwalimu mwingine inawezekana ndo kirusi hapa. Tukajikuta tena tunarudi. Mratibu, hebu waache hawa tuone na huu mwaka. Ngoja asiongeze. Tuone huu mwaka wataleta matokeo mazuri. Wakileta matokeo mazuri, basi amini yale maneno yangu kwamba hawa watu wanapendana na hamna majungu ndani yao wala chuki, au wanafanya mambo kwa kushirikishana. Na haya yote yanatokana na kiongozi wenu, mkuu wa shule. Mkuu wa shule akiwa mbinafsi, hata nyinyi hamtoelewana, hata nyinyi hamtokaa sawa. Lakini kama kila kitu anaweka wazi mezani, wote mnaridhia na mnakiona, mimi nasema wazungu wasema big up sana. Kwa hiyo mimi dhumuni langu kubwa leo kuja kuwapa zawadi, na hizo zawadi lengo langu tunataka haya matokeo, si mmefika 66, tuyaone yanaenda sasa 70, 80. Ikiweza 100 nitaleta na zawadi nyingine. Au nitakamilisha vile walivyoniomba mkuu wa shule. Naweza kaa sasa nikavikamilisha. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Hapo sawa, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo mimi jamani sina mengi. Bado tuna mafunzo kule ya madiwani Ngara, lakini nimeomba ruhusa kwa ajili yenu nyinyi tu. Na natakiwa nirudi. Kuna kipindi kingine cha saa 8 ni muhimu sana, na hivyo mimi sitaki, nataka nibanane nao kule TAMISEMI. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Kwa hiyo mimi bila kupoteza muda, kikubwa mwenyekiti wangu nakushukuru pia kuja hapa, viongozi wangu wa chama na serikali wote, wajumbe wa bodi, walimu, mtendaji wangu wa kata kaimu hapa, mratibu wa elimu tumetoka naye Ngara kuja hapa. Yote lengo kwa ajili ya nyinyi walimu, mmetufanyia kitu kizuri. Yaani ili tunalolifanya mnaweza mkaliona dogo, lakini mioyo yetu iko wazi, imefunguka kwa ajili yenu. Mmetufurahisha sana. Yaani tunaweza tukawapa kitu kidogo, basi amini kwamba ndani ya moyo mna kikubwa tumekitunza kwetu. Sasa hatuhitaji kurudi tulipotoka. Mwenyekiti wa kijiji na mtendaji, viongozi wa bodi, tusirudi kule. Tukirudi kule ni aibu, hata ukiwa unasomewaga matokeo. Yaani wewe mwenyewe ukiwa kiongozi wa hii shule au hii bodi unatamani hata uache. Mwenyekiti wa bodi nao una roho ngumu. Ulikuwa unaenda unapigwa pigwa humo tu. Humo tu, si ndio? Lakini leo si umeanza kufurahi. Sasa na wewe hakikisha unawashawishi wazazi mambo wanaosema walimu, changamoto za wanafunzi, basi wale wazazi wayatekeleze. Mwenyekiti wa kijiji na mtendaji, mwe mnawashawishi watoto wao wakifanya vizuri pia kwao ni faida, si ndio? Yaani bora mtoto hapa afaulu, afu huko mzazi ukamwharibu mwenyewe utarudi. Ila nyinyi mmesafisha kwenu, si ndio? Umeona na Nzaza nao wameleta matokeo, afu wametoa watoto ambao wameenda nje ya mkoa kabisa, si ndio? Wawili, si ndio? Na wenyewe ngoja nijipange nikawape zawadi yao. Hiyo nayo nimeipata. Na mnajua kwamba kuna wengine wengi wanaenda kwenye sherehe za chama, wanaenda kupanda miti. Unaweza kupanda miti kipindi cha kiangazi au cha masika, si ndio? Lakini sisi hapa tunapanda taaluma, au vipi? Mtoto akiwa na elimu, yani hapo faida kwa jamii nzima, si ndio? Mtoto akifaulu akipata kazi huko, mwisho wa siku shule hizi hizi hawa waliosoma hapa wakiwa na makazi wanaweza kuzisaidia, wanaweza kajenga kijiji chao, si ndio? Kwa sisi kazi yetu ni kuwafundisha tu. Mwenyekiti wangu wa chama hapa anasema alimaliza hii shule, sio alianza mwaka 73. Pia umemaliza? Amemaliza mwaka 79 hii shule. Mimi na miaka miwili hapo.
Mwenyekiti wangu huko ameshatoka shule, Lakini leo naye anaanza kufurahia matokeo, si ndio mwenyekiti? Tumeona matokeo yamezidi zaidi ya 50%. Hii yote ni kazi ya walimu hawa. Kwa hiyo mimi niwaombe hata viongozi wa serikali ya kijiji, hawa walimu mwatunze, mwaheshimu. Sawa, sio kwa kuwaheshimu kuamkia, yani mwaheshimu kwamba wanafanya kitu kizuri kwa ajili ya watoto wenu, si ndio? Kwa ajili ya faida. Hii ni hazina kwa ajili ya watoto wenu kwa baadaye, au vipi? Na nyinyi serikali ya kijiji mkiona huko mmeuza miti, mnaweza kuwapa walimu na soda, waleteni. Walimu hawawezi kukataa, Mimi jamani nawashukuru sana, sina mengi, natakiwa nirudi sasa kule Uganda. Kwa hiyo baki hapa ni zoezi la kwenda kuwakabidhi zawadi zao hivyo nilivyovileta, sawa? Sio lazima kuvisema, ila tutaviongea huko tukiwa tunakabidhiana.